Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Baraza la Habari Tanzania MCT, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tuzo za EJAT 2020 Bwana Kajubi D Mukajanga ameweka wazi orodha ya majina 59 ya waandishi walioteuliwa katika kinyang'anyiro hicho kwa hatua ya awali na kutoa tarehe ya kilele cha sherehe za tuzo hizo.
Kamati ya maandalizi ya tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT kwa mwaka 2020 inatangaza majina ya wateule wanaowania tuzo hizi katika makundi 19. Wateule hawa wanatangazwa baada ya jopo la majaji lililokutana Bagamoyo kwa siku 8 kuanzia Agosti 12 hadi 19, 2021 kumaliza jukumu la kupitia kazi zilizowasilishwa kuwania tuzo hizo. Safari hii jumla ya waandishi 59 waliteuliwa kati ya waandishi 147 waliowasilisha kazi zao. Kati ya hao 20 wanaandikia magazeti, 7 vyombo vya kimtandao yani online media, na 33 kutoka electronic media yani radio na runinga, 20 wakiwa redio na 13 television. Mmoja kati ya wateule hawa ameteuliwa kutoka katika magazeti na mitandao. Jopo la majaji liliongozwa na Dr. Joyce Bazira na majaji wengine ni Bi Ayman Due ambaye alikuwa katibu wa jopo, Bwana Mkumbwa Ali, Bwana Lucas Liganga, Bwana Selemani Mpochi, Dr. Egbert Mkoko na Bwana Ali Masud Kipanya. Washindi wa tuzo hizo watajulikana rasmi katika kilele cha tuzo za EJAT 2020 zitakazofanyika Septemba 10, 2020 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Vilevile, Dr. Joyce Bazira ambaye ni kiongozi wa jopo la majaji katika tuzo za EJAT kwa mwaka huu ameeleza changamoto ambazo wamekutana nazo wakati wa kupitia kazi hizo.
Cha kwanza mimi nasema ukweli ni kwamba viwango vya kitaaluma naona vimeshuka kidogo. Miaka hiyo mingine ambayo mimi nilikuwa jaji tena nikiwa katibu, tulikuwa tunaangalia kwanza idadi ya kazi ambazo ni nzuri. Wakati tunashindanisha, mnakuwa na kazi mwanzoni, mchakato wa kwanza tunapitia zote, halafu kila jaji anapendekeza kwamba hili naona isonge mbele mchakato wa pili. Baadaye tunapitia mchakato wa pili, ile ambayo imekidhi viwango inasogea mbele. Tunachuja mpaka dakika za mwisho. Lakini safari hii kwenye mchujo nyingi sana zilikuwa zinabaki nyuma. Zilizokuwa zinakwenda hatua ya mbele zilikuwa ni chache, hata zinazofikia kwenye hatua ya mwisho ya kupigiwa kura bado zinakuwa chache. Kitu kingine ambacho naweza nikasema nimekinoti mwaka huu ni kwamba hata zile marks za wale ambao wanapigiwa kura zinakuwa kidogo. Wakati miaka mingine ya nyuma mtu alikuwa anaweza akashinda hata kwa 80%, 75%, lakini safari hii hata kama mtu amekuwa mshindi, lakini sio kwamba marks zake ni nyingi. Alafu kitu kingine ambacho tumekiona mwaka huu ni kwamba kazi kwenye baadhi ya maeneo hazikupatikana kabisa.
Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya wateule wa kinyang'anyiro cha tuzo za EJAT 2020 wameeleza namna walivyopokea taarifa ya kuwa miongoni mwa walioteuliwa kuwania tuzo za EJAT mwaka.
Kwa kweli nilipokea kwa furaha kubwa na unyenyekevu mkubwa, kwa sababu wazungu wanasema ni honor kuweza kutambulika na chombo kikubwa kama MCT kwa kazi tulioifanya kwa mwaka 2020. Kwa hiyo katika watu 300 na kitu, zaidi ya 350 na kitu, kuweza kuingia katika watu 150 waliopita ni honor na furaha kubwa, na imenipa motisha kuendelea kufanya kazi yangu kwa uweledi na kufanya kazi kwa bidii. Na mbega watu kwamba huu ni wakati wa information, wanasema ni information age, ni wakati wa taarifa, ni mapinduzi ya taarifa duniani. Ukiangalia jinsi ambavyo mitandao inatumika kuelimisha, kuhabarisha, lakini hata kuharibu mazingira. Kwa hiyo tuna nguvu kubwa waandishi wa habari katika kushape mwelekeo wa dunia hii, kujenga global view inayotokana na kazi zetu. Kwa hiyo kazi zetu ni muhimu sana kwenye jamii ya sasa. Na nadhani katika historia hamna wakati ambapo dunia imehitaji waandishi wa habari bora Kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kuna ulimwengu wa fake news, ulimwengu wa taarifa za uongo za upotoshaji mtandaoni. Kwa hiyo ni wakati ambapo waandishi wa habari tunahitaji kuamka na kufanya kazi yetu kwa uweledi na kuweza kuwa na bidii.
Lengo la tuzo hizi wanaangalia sana kazi ambazo zinaigusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia sisi waandishi kwa sasa hivi changamoto kubwa ni kutafuta mawazo ambayo au kuandaa habari ambazo zinaigusa jamii. Kwa hiyo hizi kazi zinatugea changamoto kuigeukia jamii na kuangalia zaidi changamoto zinazotokea kwenye jamii. Kwa hiyo nawashauri waandishi wenzangu pia tujikite kwenye jamii kwa sababu ni habari ambazo zinapewa kipaumbele. Hata hao wenyewe wanaangalia aina hizo ya habari.
Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.